Suala jingine muulizaji anasema kuna baadhi ya wanawake wanapoachika, kwa maana wanapopewa talaka, hutumia aina ya dawa ya kufanya hedhi yake ya mwezi imjie haraka, na kufanya hivyo ili amalize haraka ida yake ya kuachika, ili kutaka kuhalalisha aolewe na mume mwingine kwa haraka. Nini hukumu kwa wanawake wanaofanya hivi? Jawabu ya wenye ilmu ni kwamba kuharakiza kumaliza idda kwa kutumia dawa za kuharakiza hedhi haijuzu kisheria, kwa sababu idda imepangwa kwamba ni hedhi tatu za kawaida, sio zile za kuharakizwa, kama ilivyokuwa imekatazwa kwamba mwanamke asiache sala kwa hedhi ya taftishi, yani kwa hedhi ya kupekua. Kwa maana mwanamke anatakiwa angoje hedhi mpaka itoke wenyewe, sio aache kusali baada ya kujipekua. Kupekua kwa maana yani kuanza kujipangusa pangusa na kuingiza vitu mpaka aone kwamba vimechafuka na damu, halafu aache kusali kwa sababu aseme kwamba hedhi tayari imeshafika. Hilo halitakiwi wala haimjuzii mwanamke kuacha kusali kwa hedhi ambayo kaipekua haikutoka wenyewe. Kwa hivyo vile vile na kuhusiana na idda, ikiwa ni ya talaka, basi anatakiwa asubiri hedhi ije kikawaida. Ama kutumia dawa kukuhimiza ili kufupisha muda wa idda, hilo halifai, kwa sababu pamoja na kwamba anapinga hiyo hukumu ya kisheria, anakuwa vile vile anaingilia haki ya mume, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema katika kitabu chake, wabuulatuhunna ahaqqu biraddihinna fi dhalika in aradu islaha, yani na waume zao wana haki zaidi ya kuwarudisha wake zao, kwa maana katika ndoa yao, fi dhalika, katika muda huo au katika kipindi hicho cha idda ya talaka, ikiwa wanataka kufanya usuluhisho na kurudiana. Kwa hivyo mume ndio mwenye haki zaidi katika kile kipindi cha idda. Ikiwa mwanamke anakifupisha, inakuwa tayari anaingilia haki ya mume na kuimegua au kuipunguza, kwa vile mume atakuwa na haki ya kumrudia mkewe maadamu hakuoga kutokana na hedhi yake ya mwisho. Ikiwa ameshatoherika bado hakuoga, basi bado anaambiwa nayo haki ya kumrudia mpaka atapokuwa ameshamaliza kuoga, ndipo haki ile inakuwa imeshaondoka. Kwa hivyo huyo ambaye anahimiza hedhi imjie haraka ili muda uwe mfupi wa idda yake apate kuolewa na mume mwingine, huyu bila shaka anaingilia na haki ya mume ambaye kamwacha, hata ikiwa ni talaka ya mwisho. Vile vile kuharakiza aida imalizike haifai kwa namna hii. Na kwa ajili hiyo fatwa za wenye ilmu ni kwamba mtu atakayetumia dawa, mwanamke atakayetumia dawa kuharakiza hedhi ikaja, basi ikiwa hedhi imekuja kabla ya wakati wake, wanasema hedhi hiyo haihisabiki katika ida yake, kwa maana ile inakuwa ajwar kama wanavyosema, inakuwa haihisabiki, na kwa hiyo atakaa hedhi nyingine, yani atakaa mpaka apate hedhi nyingine ndiyo ataihisabu katika ida yake. Na hiyo ni kwa sababu yani kaida au kanuni ya ujumla ni kwamba mtu ambaye anaharakia kitu kabla ya kufika wakati wake, basi anapewa adabu kwa kunyimwa kitu hicho. Na asili yake ni yule mtu ambaye ameua bila kukusudia, basi ananyimwa mirathi ya yule mrithi wake ambaye kamuua. Mtu akimuua mrithi wake, anakusudia mrithishi wake, yule ambaye yeye anamrithi. Kama atamuua yule ambaye yeye anamrithi, basi hata ikiwa hakukusudia, Huwa ananyimwa kumrithi kwa sababu ya kufunga mle mlango wa mtu kumuua yule ambaye anamrithi, kisha akasingizia kwamba hakumuua kwa makusudi, akataka amrithi. Kwa hivyo yule ambaye atakimbilia kitu kabla ya kufika wakati wake anapewa adabu kwa kunyimwa kitu hicho. Man taajjala shay'an qabla awanihi uqiba bihirmanihi, hiyo ndio kaida inavyosema. Kwa hiyo wenye ilmu wanasema hedhi ile ambayo itaharakizwa kwa kutumia dawa katika idda inakuwa haihesabiki, na kwa hiyo mwanamke huyu pamoja na kumaasi Mwenyezi Mungu anakuwa vile vile ananyimwa hilo ambalo analikimbilia kwa hedhi ile ambayo kaiharakiza. Anatakiwa asubiri mpaka hedhi nyingine, ile haitii hisabuni, isipokuwa tu ikiwa itakuja kwa wakati wake ule ule wa kawaida. Ikiwa ametumia dawa lakini hedhi haikuja isipokuwa kwa wakati wake ule wa kawaida, kwa hiyo katika hali hiyo ndio itahesabika, kwa sababu wakati mwingine hedhi zinachelewa, na ikiwa hedhi zinachelewa, basi kama mtu atatumia dawa kwa ajili anaogopa isije ikamdhuru kubakia hedhi katika mwili wake muda mrefu, hususan ikiwa kishakuwa na hakika kwamba si mjamzito, basi baadhi ya wenye elimu wanaruhusu hilo kwa kuchelea kwamba isije kuwa ikamletea maradhi ikiwa itabakia muda mrefu mwilini. Kwa hivyo ikiwa akatumia dawa ikaja katika wakati wake, hiyo inaweza kuhesabika, lakini ile ambayo imeharakizwa imekuja kabla ya wakati wake wa kawaida, hiyo fatwa za wenye elimu zinasema haitohesabika katika idda, itabidi mwanamke asubiri hedhi nyingine ile asitie hisabuni. Wallahu a'lam.